Ni siku ya lishe bora kwa mtoto kwa wakazi wa kijiji cha Nyachenda kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo mamia ya watu, akina baba kwa akina mama, wameweza kujitokeza kwa wingi kuleta watoto wao kupata huduma ya lishe bora kwa mtoto, ikiwa mpango huo ni wa kitaifa katika sekta ya afya kwa kuboresha afya ya mtoto, ambapo wakazi wa kijiji hicho wameweza kufurahia mpango huo wa serikali kuboresha huduma ya afya kwa mtoto. Nao wananchi wakazi wa kijiji cha Nyachenda wakiungana na viongozi wa serikali ya kijiji walipata kuzungumza haya.
Majina naitwa Pearson Gerard Mnyoge, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyachenda. Ni jukumu la serikali ya kijiji kusimamia mpango wa lishe.
Lakini huwa inakuwa mara ngapi labda kwa mwaka au kwa mwezi tukio kama hili?
Kuna ratiba hii ni kila robo ya mwaka baada ya miezi mitatu zoezi la lishe lazima lifanyike.
Mwitikio wa watu huwa inakuwa hivi hivi au leo ndio imekuwa mara ya kwanza mwitikio huu?
Mwitikio kulingana na kijiografia na mazingira, jamii yetu ndo kama hivi, tunaendelea kuwahamasisha, lakini naona leo at least wamejitokeza kwa wingi, sio mbaya. Nashauri jamii yetu iwe na mwamko, ilichukulie kwamba hii ni sehemu muhimu, ukizingatia mataifa mengine saizi watoto wako wanapata utapia mlo, lakini sisi ni kama vile mkoa wetu tuna neema, hasa kijiji chetu hiki cha Nyachenda, kwa kweli hatuna shida na chakula, isipokuwa sasa ndio nataka tuhamasishane ili hii lishe yani ichukuliwe na jamii kwamba ni sehemu muhimu sana.
Je, labda kwa sasa ambapo mpaka dakika masaa haya na tukio hili ambalo linaendelea, je, ni changamoto zipi ambazo umeshapambana nazo?
Changamoto mimi naona tu ni kawaida, japo nawaona wajumbe ni wachache, wengine hawajafika kulingana na jiografia na shughuli mbalimbali, lakini zoezi linaendelea kama kawaida, hamna changamoto.
Na wakazi wa kijiji cha Nyachenda unaweza kuwaelezeaje pia?
Wakazi wa kijiji cha Nyachenda waendelee kuiamini serikali yao, tutashirikiana kama hivi hapa na wataalamu wetu tuko nao pamoja, sioni changamoto yoyote ile.
Kwa majina naitwa Revocatus Leon Simoni.
Ndio, tunaona kwa siku ya leo umati wa watu wako mahali hapa, wakazi wote wa kijiji cha Nyachenda wako mahali hapa. Nini ambacho naweza kuzungumza juu ya wakazi wa kijiji cha Nyachenda kwa zoezi hili la lishe ambalo liko mahali hapa?
Asante. Nafikiri wakazi wa kijiji cha Nyachenda kwa mujibu wa sheria wapo kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya lishe ya kijiji ambayo huwa tunaadhimisha kila mara moja kila baada ya miezi mitatu.
Kwani hili zoezi lina muda gani?
Hili zoezi lina muda, lina takribani, huu ni mwaka wa tatu sasa.
Na mafanikio labda ambayo mmeshayapata tangu mlipoanza ni mafanikio gani?
Mafanikio ni makubwa, mafanikio ni makubwa. Ukiingia kwenye rekodi ya taarifa za afya kwa ngazi ya kijiji, tayari watoto wengi wameshatoka kwenye mstari wa mwekundu, sasa wanakaribia kwenye mstari wa kijani, hali inayopelekea kwamba afya inaendelea kuimarika kwa watoto.
Idadi mlioanza nayo, je, inaweza kulingana na hii ambayo tunaiona kwa siku ya leo?
Nafikiri sasa wakati tunaanza tulianza na watu wachache sana, lakini kadri mafanikio yanavyoendelea kuonekana watu wanazidi kujitokeza, ambapo mpaka sasa hivi hii idadi ya watu tunaiona ni ndogo sana, watu wanaendelea kuja na tunategemea kufanya kazi mpaka saa 12 kuhakikisha kwamba kila mtu anapata huduma.
Na mnatarajia kuendelea mpaka lini labda mpango huu?
Mpango huu ni endelevu, ni tunategemea kurudia mwezi wa tatu.
Lakini je, kuna vifaa ambavyo vinahusika sana labda wale wahusika kuja navyo au huwa mnatumia utaratibu gani?
Katika kuadhimisha zoezi hili huwa tuna utaratibu. Utaratibu ambao tunakuwa nao, kwanza tunaandaa elimu, wawezeshaji ambao wanatoa elimu ya mapishi, lakini pia wanaotoa elimu ya vyakula. Hatua ya pili, tunakuwa na vyombo ambavyo vinatumika kama vifaa vya kufundishia. Tunaandaa masufuria, tunaandaa vyombo mbalimbali, lakini tunachokihitaji kwa mzazi huwa tunahitaji aje na kikombe kwa ajili ya huduma ya kunywea uji kwa mtoto pale uji utakapokuwa uko tayari.
Na je, ni changamoto gani ambazo mnapambana nazo labda?
Changamoto ambazo tunapambana nazo ni uelewa wa wazazi kutokujua umuhimu wa lishe kwa watoto wao, lakini kwa kushirikiana na serikali ya kijiji, wahudumu wa zahanati pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tunaendelea kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kutambua umuhimu wa afya ya lishe kwa mtoto katika makuzi yake.
Lakini tunaona asilimia kubwa tunaona kina mama wamejitokeza kuliko akina baba, au akina baba wenyewe hawahusiki juu ya zoezi hili.
Mara nyingi Wakina baba wapo, lakini japo sio wengi. Sheria inawataka nao wahusike, lakini kutokana na majukumu ya kifamilia na msimu, unakuta wakati mwingine wamama wanajitokeza sana kuliko wanaume.
Ushauri ambao unaweza kutoa juu ya jamii hii ya wakazi wa kijiji cha Nyachenda, wewe kama afisa mtendaji wa kijiji?
Ushauri ambao naweza nikautoa ni kwamba kila mwananchi anapaswa kutambua kwamba swala la lishe ni swala ambalo ni la kisheria na sio jambo la kuomba, ni jambo la lazima. Kwa hiyo kwa kuzingatia huduma ya afya, mara nyingi watoto wengi wamekuwa na udumavu wa akili pamoja na ukuaji, hali inayopelekea watoto kuwa na uzito usiokuwa sahihi, lakini pia kuwa na umri ambao hauendani na urefu wao. Kwa hiyo kwa kuzingatia taratibu hizo, Wizara ya Afya ilipitisha sheria ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe chini ya miaka 5 ili waweze kuwa na makuzi mazuri.
Naitwa Tumaini Peter.
Tunaona kwa siku ya leo mko mahali hapa, ni zoezi la lishe. Mnafaidikaje? Yaani unaweza kuzungumzaje, mnafaidika kitu gani yani?
Yaani sisi kama sisi tunafaidika kuona watoto wanapata lishe kwa siku hii ya leo.
Je, tangu mwanze zoezi hili kuna mabadiliko kwa watoto?
Mabadiliko yapo. Tunaona wanapanda vilo, wako vizuri, wanaenda vizuri.
Na ushauri ambao unaweza kutoa ni ushauri gani?
Na shauri zoezi hili liendelee mpaka pale, yani mpaka lisiwe na kikomo. Ninawashauri wenzangu tuwe tunahudhuria kwenye lishe.
Kwa majina na kweli Hakimu Juma Mugongo, mwenyekiti wa kitongoji cha Vogo. Mimi nachoweza kuzungumza tu, wananchi wa kijiji cha Nyachenda wameitikia kuhusu hii lishe ya watoto.
Labda changamoto ambazo huwa mnapambana nazo ni changamoto gani?
Changamoto ambazo huwa tunapambana nazo mara nyingi huwa wengine wanapuuzia kwa sababu kwamba haina maana, lakini kwa mfumo naona kama sasa hivi watu wameanza kuitikia, kwa kweli wamehudhuria leo sana sana kwa wingi.
Lakini tunaona akina baba ni wachache. Wewe kama mwenyekiti wa kitongoji cha Vogo, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya akina baba, au lishe hii inawahusu tu akina mama na watoto?
Yaani wakina baba kwa kweli hawajapata elimu sana kuhusu hii lishe ya watoto. Wanafikiri kwamba hii lishe ya watoto wanaohudhuria ni wakina mama tu, ambavyo kikanuni hii lishe ya watoto ni baba na mama.
Ni kipi ambacho unaweza kushauri?
Ninachoweza kushauri tu, naomba ni kwa wale ambao hawakuhudhuria na wao jitahidi ili wahudhurie hii lishe ya watoto.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Dambuka TV, leo tuko mahali hapa tunaongea na wakazi wa kijiji cha Nyachenda, lakini maeneo haya ni maeneo ya zahanati ya kijiji cha Nyachenda ambapo tunaona umati wa watu wamejitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya lishe ya watoto. Na huyu hapa ambaye tunaongea naye ni kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Fugwe. Nini ataweza kuzungumza? Ndugu, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Alphonse Masumbuko Ntirumera, kaimu wa kitongoji cha Fugwe. Nachokizungumza tu ni kufurahia kuona kwamba huduma inaendelea ambayo serikali imepangwa, na ndio maana tuko hapa kusimamia ili utekelezaji uende kufanyika vizuri. Changamoto haziwezi kukosekanika, lakini sio nyingi sana kivile. Ni katika hali ya upishi na nini, unakuta mwanaume anapika na wanawake wote tunapika basi, lakini sio changamoto sana kivile.
Na je, ushauri ambao unaweza kutoa ni ushauri gani?
Ushauri naoweza kutoa, mimi ningetoa ushauri kwamba kila kitongoji kingekuwa kinajitegemea kuwa na siku zake za kupika kwenye kitongoji chake, kwa sababu kila kitongoji kinakuwa na vyombo vyao. Basi watumishi wa ngazi za afya wanakuwa wanatukuta huko kwenye vitongoji, inakuwa inapendeza kuliko kukusanyika kama hivi.
Malengo ya kufanya hivyo wewe unahisi kitu gani?
Malengo ya kufanya hivi ni kuachana na watu wengi kama hivi, na vyombo vya kupikia ni vichache, sufuria ziko chache na watu wanakuwa ni wengi. Hatimaye mtu anaweza katoka hapa bila hata kuonja hata huo uji kwa sababu ya mfumuko wa watu wengi.
Na je, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya wanaume kutojitokeza kwa wingi?
Kutojitokeza kwa wingi ni elimu ambayo bado haijasambaa mitaani, kwa sababu tunaambiwa kwamba afya kliniki ni baba, mama na mtoto. Sasa wanaume wote nafikiri tungekuwepo hapa, lakini sasa kwa sababu elimu bado haijafanyika na haijapitika, ndio maana na wanaume ni wachache.
Kwa majina naitwa Emil Nyamrea Ntiragana. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa zahanati katika kituo cha Nyachenda.
Ndio, Nini ambacho nakizungumza? Maana tunaona sasa we kama mwenyekiti wa usimamizi wa kituo hiki cha zahanati hii ya Nyachenda, unaweza kujua mambo mbalimbali ambayo yako mahali hapa. Unaonaje jinsi yanavyoendelea na nini ambacho unaweza kukizungumza?
Mimi ninachokiona hapa mambo yanaenda vizuri, na hasa tunapokuwa katika hii zoezi la lishe, naona wananchi wamejitokeza kwa wingi na wanatekeleza kile wanachoambiwa na wataalamu wetu.
Na je, tunaona idadi leo ni kubwa sana ya watu. Je, huwa mnapata idadi kubwa kama hivi au leo ndio wamejitokeza tu?
Hata kwa mara nyingine huwa wanajitokeza. Sasa hii nayo imekuwa ni zaidi kwa sababu imetumwa ni kwa kuwa imechukua karibu vitongoji vyote vya kijiji cha Nyachenda, ambapo mwanzoni walikuwa kiasi, lakini kwa kuwa tunachukua vitongoji viwili viwili kwa kila robo, lakini leo tumechukua vitongoji vyote ili kuweka nguvu kabisa na msisitizo ili watu wajitambue kinachoendelea kufanyika zaidi. Hadi muda mwingi tu huwa tuna hizo zinafanyika kila, yani karibu kila robo huwa tunafanya kwa, yani tuseme kwa mwaka tunaingia robo 4.
Tangu mlipopokea mpango huu, mafanikio gani ambayo mmeshapata?
Mafanikio tulichoyapata ni kwa sasa hivi naweza kusema wazi kwamba sasa hivi kwa mazingira ya Nyachenda hatuoni mtoto mwenye afya ambayo ni dhaifu, yani katika hali ya utapiamlo na magonjwa mengine madogo madogo kama vile hayapo kabisa. Nyachenda naweza kusema Nyachenda tuko vizuri.
Unashauri kitu gani wakazi hawa wa kijiji cha Nyachenda kwa zoezi hili?
Nacho kuwashauri waendelee kuwa karibu na uongozi na wataalamu wetu kiafya ili tuende kuendelea kuboresha zaidi hali za afya za watoto wetu.
Kwa majina naitwa Edward Ngezimgongo Bakenye.
Ndio, tunaona kwa siku ya leo kuna lishe ya watoto hapa kijijini Nyachenda ambapo imefanyikia hapa zahanati ya Nyachenda. Nini ambacho naweza kukizungumza kama mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambogo?
Muonekano wa watu hapa, mama na mtoto na baba pia, ni tamko ambalo lilitoka rasmi kulingana na Wizara ya Afya ya Kitaifa, ambalo ni agizo mahususi sana kwa ajili ya lishe kwa watoto, baada ya kuwa kwamba ndani ya mikoa mingine au nchi zingine kupatwa na hali ya tapiamlo. Lakini maeneo yetu tunaitoa kama hamasa na elimu juu ili kuendelea kuelimisha watoto wetu waishi kwa mazingira mazuri kiafya ambayo inatosheleza. Ndio maana unatuona tuko hapa, viongozi wa serikali ya kijiji, wataalamu pamoja na kina mama na watoto pamoja na kina baba. Na tayari pale kama utabahatika kutembelea maeneo ya jiko, utakuta kuna sufuria ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kutengeneza lishe mahususi rasmi kwa ajili ya watoto. Mtangazaji,
Ndio. Na je, labda tangu mwanze zoezi hili kuna mafanikio gani ambayo unaweza kuzungumza?
toka zoezi hili tunalianza, ni kweli kabisa kwamba asilimia 90 kwa 95 tunayo ya mafanikio, kwani hakuna mtoto ambaye ameshapatwa na hali ya upungufu wala tapiamlo ndani ya kijiji hiki cha Nyachenda. Kwa takwimu tunavyozunguka na wataalamu pamoja na wale afya za msingi, kwa kuwa huwa tunakuwa na bahati nao kuzunguka nao kwenye vitongoji vyetu, hizo kesi hatunazo kabisa, mafanikio yapo.
Lakini changamoto ambazo mnapambana nazo ni changamoto gani?
Changamoto ambazo tunapambana nazo ni elimu tu ambayo haijaingia kwa wananchi wetu tu.
Ndio. Unashauri kitu gani?
Kitu cha kushauri ni serikali itilie mkazo, lakini tayari wataalamu nao watupe elimu ili sisi tuendelee kuisambaza kwa jamii zetu.
Naitwa Rehema Enoki Baidigwamo. Sisi tumekuja mahali hapa kwa ajili ya lishe ya watoto, make tunawapenda watoto wetu. Tunapotangaziwa kwamba kuna siku ya lishe, huwaga tunaifurahia siku hiyo.
Kwani hili zoezi lina muda gani?
Hili zoezi lina mwaka mzima limeanza.
Palipo na mwaka ni muda mrefu sana. Je, kuna mabadiliko yoyote ile au mafanikio yoyote yale ambayo unaweza kuzungumza watazamaji wa chaneli hii wakapata kujifunza?
Ndiyo, watoto saizi wanaendelea vizuri. Watoto waliokuwa wamezofika saizi wana afya. Kwa kweli ushauri ninaoutoa kwa serikali, waendelee kutuboreshea hii huduma ya lishe ili watoto wetu waendelee kuwa kwenye viwango vizuri. Na pia na washauri wanawake wenzangu ambao wana familia wasiwe wanapuuzia siku hizi za lishe, wawe wanawapeleka watoto kupata lishe kwa sababu ni haki yao.